Kwa majina naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye. Mimi ni katibu tawala wa wilaya ya Tarime, lakini kwa muktadha wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya rufani ya wilaya ya Tarime. Tuliweza kupokea rufani kuanzia tarehe 10. Ratiba ya mwanzo ilionyesha kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 ndio itakuwa tarehe za kupokea rufani, lakini baadaye kupitia 4R za Mheshimiwa Rais ziliongezwa siku 2, ambapo rufani ikaenda hadi siku ya tarehe 15. Kwa tulikuwa na siku 5 za kupokea rufani, na jumla ya rufani kwa wilaya ya Tarime sasa, kwa wilaya nzima ya Tarime tulipokea jumla ya rufani 9 kutoka Chama cha Mapinduzi, ambapo rufani 3 zilikubaliwa na rufani 6 zilitupiliwa mbali, kwa maana zilikataliwa. Lakini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walileta rufani, jumla ya rufani 128 za wagombea wao ambao walikuwa wameenguliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, na katika hizo rufani 128 tuliweza kuwarejesha wagombea 90. Wagombea 90 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuliagiza warejeshwe kwenye mchakato kwa sababu mbalimbali ambazo wengi wao walikuwa wameondolewa kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo ambazo hazikuwa za kikanuni, na hasa kwa kuzingatia 4R za Mheshimiwa Rais tuliona ni vema wakarudi ili wakaenda kushindana kwenye box. Na rufani 36 za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tulizikataa na kuzitupilia mbali, na nyingi zilikuwa ni zile ambazo wagombea hawakizi matakwa ya kikanuni, Zipo sababu mbalimbali ambazo zilifanya tusizikubali rufani zao, ikiwa ni pamoja na kuto kujiandikisha. Wapo wagombea walikuwa hawajajiandikisha. Sasa usipokuwa umejiandikisha ulikuwa unapoteza sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi, kupiga kura, lakini pia na kugombea. Lakini pia walikuwepo wagombea ambao walikuwa na maslahi na kijiji. Kanuni zetu zinazuia mtu anapogombea asiwe na maslahi yoyote na kijiji. Sasa wapo wagombea tulioengua kwa sababu wana maslahi na kijiji. Lakini wapo baadhi ya wagombea uraia wao ulikuwa una mashaka. Sasa kama mnavyofahamu, sisi tuko mpakani na tunalo jukumu la ulinzi na usalama. Tunalo jukumu la ulinzi na usalama. Kwa hiyo wale ambao pia uraia wao ulionekana kuwa na mashaka, pia rufani zao hatukuzikubali. Kwa hiyo tuliungana na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Lakini pia kulikuwa na kifungo. Wapo wagombea wameishawahi kufungwa kifungo kinachozidi miezi 6. Kama ambavyo kanuni zetu zinatuelekeza kwa mtu ambaye amewahi kufungwa kifungo kinachozidi miezi 6, basi anakuwa amepoteza sifa ya kuweza kushiriki kwenye zoezi hili la uchaguzi. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu sasa kwa vyama vyote vya siasa ambavyo wamekamilisha huo ugombea wao kuwa washiriki tu kwenye kampeni, hivyo katika hali ya usalama. Sisi kamati ya rufani tulishamaliza kazi yetu na tulijitahidi kama mnavyoona kusimamia 4R, kwa sababu katika wagombea 128 kurudisha wagombea 90 sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa ndugu wanahabari, kaona asubuhi ya leo tuonane tuweze kuzungumza hili na changamoto zile ndogo ndogo ambazo zilifanya tuwarudishe wagombea. Ilikuwa ni wagombea kuto kuandika jina labda la kijiji anachogombea au kitongoji, wengine anagombea labda kundi maalum, yeye akasema anagombea kundi la wanawake. Sasa huyo mtu tukawa naona hicho kitu ni kama kinafanana vile vile. Lakini wengine ni kupishana kwa herufi za majina. Jua huku watu R R na R imekuwa changamoto, huku watu ni R R. Sasa ikitokea changamoto ndogo ya herufi tuliwarejesha wote. Lakini yapo maeneo ambapo walisema kuwa walienguliwa kwa sababu walichelewa kurudisha fomu, lakini baadaye baada ya kufuatilia ilionekana kuwa fomu zao zilikuwa zimepokelewa. Sasa kama fomu zimepokelewa, tuliamini basi waliwahi ndani ya muda, kwa sababu akienda nje ya muda basi fomu hazikutakiwa kupokelewa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nikasema tujadili hilo, lakini pia rufani 7 za chama cha ACT Wazalendo walikata rufani 7 baada ya kuenguliwa, na wote 7 tulizikubali na tuliagiza warejeshwe kwenye mchakato ili wakapambane kwenye boksi la kura. Kwa hiyo tunategemea kampeni kuanza kuzinduliwa siku ya kesho. Tayari ratiba, viongozi wa vyama wameshapeleka ratiba zao kwa wasimamizi wa uchaguzi, na wasimamizi wa uchaguzi nafikiri wameshazipeleka kwa wakuu wa polisi wa wilaya ili waweze kuratibu ulinzi kwenye kampeni.
Kwa sisi tumejipanga. Sisi sasa kwenye jukumu lililobaki kama ofisi ya mkuu wa wilaya, sisi ni ulinzi tu. Sisi ni kutoa ulinzi, kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa sawa wakati wa kampeni. Hilo ndio limebaki jukumu letu, lakini jukumu la uchaguzi lipo sasa kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wetu wa halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya ya Tarime. Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya jukumu letu ni ulinzi tu, kuhakikisha kuwa kampeni zinaenda vizuri katika hali ya usalama na amani. Kwa hiyo kampeni zinaanza tarehe 20 hadi siku ya tarehe 26, na siku ya tarehe 27 itakuwa ni siku ya kupiga kura. Tuwaombe wananchi wote waliojiandikisha wilaya ya Tarime waende kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 bila kukosa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.